Wapiganaji wa Kihuthi nchini Yemen wanasema kwamba ikiwa Israel itaamua kufanya mashambulizi dhidi ya Lebanon ikilenga kundi la Hizbullah, wao wapo tayari kuendeleza mashambulizi na watasimama na wapiganaji wa Hizbullah kama walivyosimama na kundi la wapiganaji la Hamas. Wizara ya mambo ya nje ya serikali ya Ansarullah ya Wahuthi wa Yemen imesisitiza uungaji mkono wa nchi hiyo kwa Lebanon dhidi ya uvamizi na uchokozi wa mara kwa mara wa utawala wa Israel. Katika taarifa yake kwa mnasaba wa kuzikwa kwa Haitham Tabatabai, mkuu wa jeshi la Hizbullah na mmoja wa makamanda mashuhuri wa kundi hilo la Hizbullah aliyeuawa kigaidi karibuni na utawala wa Israel, Wizara ya mambo ya nje ya Wahuthi wa Yemen imesisitiza kuwa kamanda huyo alikuwa na nafasi muhimu katika kulinda usalama na umoja wa ardhi ya Lebanon na kuunga mkono mhimili wa mapambano ya ukombozi wa ardhi za Kiislamu katika eneo la ukanda wa Gaza na maeneo mengine ya nchi ya Palestina. Imeelezwa katika taarifa hiyo kwamba siasa za ugaidi na jinai za utawala wa Israel zinaonyesha utawala huo umeshindwa na kutokuwa na uwezo wa kukabiliana na mahasimu wake katika medani za kivita. Wizara ya mashauri ya kigeni ya Yemen imesikitishwa na njama pamoja na ushirikiano wa baadhi ya tawala za Kiarabu na Kiislamu na utawala wa Tel Aviv na vile vile kimya cha kimataifa kuhusiana na jinai za utawala wa Israel huko Lebanon na Palestina. Kinyume na nchi nyingine za Kiarabu, na licha ya uwezo mdogo wa kifedha, Yemen imekuwa katika mstari wa mbele katika kutetea na kuwaunga mkono wananchi wanaodhulumiwa katika ukanda wa Gaza, na sasa wanageukia upande wa Lebanon na wameweka wazi kwamba lazima wapambane kuhakikisha watu katika Lebanon wanaishi kwa amani kama wanavyoishi watu wengine ulimwenguni. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametoa kauli siku ya Jumatatu akisema kwamba lazima alitokomeze kundi la Hizbullah ambalo limekuwa likileta shida kwa watu wa Israel. Amesema kwamba kwa wakati huu lazima wawe kipaumbele na lazima wahakikishe wanalitokomeza kabisa kwa kufanya mashambulizi mazito ya kutumia ndege zisizokuwa na rubani pamoja na makombora mazito kuwasaka popote pale. Inadaiwa kwamba kundi la Hizbullah limejijenga upya na sasa limekuwa likikiuka makubaliano ya kusitisha mapigano. Hata hivyo, Marekani pamoja na Israel walitaka serikali ya Lebanon chini ya Joseph Aoun kulinyang'anya silaha kundi hilo la wapiganaji la Hizbullah, huku serikali ikiomba msaada kutoka Marekani ili waweze kulinyang'anya silaha kundi hilo. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, amesema kwamba lazima wahakikishe jambo hili linaisha na wanalikomesha kabisa kundi hili na kulisambaratisha kabisa. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ni vigumu kuyasambaratisha makundi haya ya wapiganaji ambayo yametengeneza namna ya upiganaji katika kile kinachoitwa jihadi katika kutetea Waislamu. Kundi hilo limejijenga upya baada ya kusitishwaji wa mapigano tangu mwaka 2024, lakini kumekuwa na ukiukwaji wa usitishwaji wa mapigano kati ya Israel kupitia jeshi la IDF na kundi hilo la Hizbullah ambalo lina makao yake huko Lebanon. Makundi ya wapiganaji yamekuwa yakisaidizana katika mapigano. Kundi hili lilijiunga na mashambulizi kwa ajili ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza kwa kushirikiana na Hamas, lakini pia wakati huu Wahuthi wa Yemen ambao pia walikuwa wakisaidia upande wa Hamas sasa wamegeukia upande wa Hizbullah na sasa wako tayari kwa ajili ya mapambano kwa ajili ya kuwatetea wa Lebanon, lakini pia na hata wa Palestina katika eneo la ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.